Ugunduzi mpya wa utajirisho. Ugunduzi mpya wa utajirisho, kwamba katika utajirisho wa leo lazima tuwe na mizania ya mafanikio kibiblia, tofauti na kawaida za dunia hii. Kufanikiwa kwetu, namba moja, ugunduzi tuliougundua ni mtu kufanikiwa kibiblia anapaswa awe ametubu. Ukitubu unageuka kuwa mgombea wa haki za kimungu katika maisha yako. Pili, unapotubu unakuwa na haki ya kudai unachokitaka kwa baba yako. Wako watu wanataka wapate mishahara bila kuifanyia kazi. Sijaona na nisitegemei kwamba ufanye kazi televisheni ya Hallel alafu ende kupata mshahara Wizara ya Mambo ya Ndani. Tutakuita huna akili. Mtu anadai ni Mkristo lakini anaishi kipagani. Akipata shida ndipo anakumbuka kumdai Mungu, nipe, nipe, niponye, nipe. Huo tunauita uhayawani pia. Tunaposema tubuni, manake ni uamini namba moja kwamba wewe ni mwenye dhambi, huwezi kujitoa wala kujinasua kwenye dhambi. Unamhitaji aliyeshinda dhambi aingie ndani ya maisha yako, halafu mkaribisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kisha uishi kutembea kwenye njia zile ambazo anakuambia uzifuate. Ndipo tumegundua tubuni ni msingi wa kwanza wa mafanikio, ndio ugunduzi mpya wa utajirisho kwa mtu anayetaka kufanikiwa kimungu. Lakini jambo la pili, tunaposema tubuni, watu wanaishia hapo. Unahitaji pia uingie shuleni. Kwa nini? Kwa sababu usipoingia shuleni kwenye ile toba, ukaishi ndani ya shule ya kutubu, utageuka kuwa tatizo kwetu kabisa. Na makanisani watu wa namna hii wamejaa, wameonyesha wametubu, lakini hawaishi kwenye shule ya toba, kujifunza mchana na usiku, huku ukifanya kazi kwa uadilifu wote, kwa nguvu zako zote, ili kwamba litimie lile neno linalosema ya kwamba kazi yoyote utakayoifanya kwa mikono yako Bwana ataibariki. Sasa watu wanayega kwenye mikutano, kanisa hili kwenda kanisa lile, wanatafuta miujiza. No miracle from any other source other than depending. Oh, samahani. Unajua wakati mwingine tunatoka kwenye njia tukasema Kiingereza kusudi kuweka msisitizo, lakini naomba niseme muujiza mkubwa wa kwanza kumjua Mungu, alafu kuishi kujifunza na kutii, kutenda kwa bidii sawa sawa na anavyokuagiza, ndipo utakapofanikiwa. Hatapata mafanikio kwa kutoka mkutano mmoja kwenda mkutano mwingine, kutoka kongamano hili kwenda kongamano lingine, kupata mafanikio ya kununua magari. Ndiyo maana katika waraka wa tatu wa Yohana aya ile ya pili, Biblia inasema, mpenzi, nataka ufanikiwe katika mambo yote kama unavyofanikiwa na roho yako. Sasa ufanikiweje? Ni kusimama, kutembea na Mungu, kufanya unayoyataka. Na unapofanya hivyo, uwe na mizania.
Mafanikio kwa mwamini au kwa waaminio. Haya mafanikio tunayozungumzia, tunaongelea juu ya prosperity. Prosperity si kwamba ufanikiwe tu kiroho. Prosperity kwa mwamini kuna mafundisho yake ya kibiblia na kuna mafundisho yaliyopindukia kabisa ndani ya Biblia juu ya kufanikiwa. Lakini si hilo tu, kuna mafundisho ambayo ni lazima tuyafuate, tutake tusitake. Na tunapoyapitia mafanikio yale yote, lazima tuweke mizania, uwiano. Tuweke mizania na uwiano. Mafundisho yote haya lazima yawe na kiasi. Ukija kanisani, sio siku zote tukae tunasikia juu ya hoja ya kutoa zaka, kutoa sadaka, kutoa zaka, kutoa sadaka. Na hii ndio imetupa nafasi sisi watu wa Hallel tuwaambie watu kwamba yako mafundisho mengine msioweza kuyapata makanisani. Tutawafundisha juu ya afya za mwili, tutawafundisha juu ya sheria za nchi, tutawafundisha juu ya sheria za ardhi, tutawafundisha juu ya unavyopasa kutunza mwili wako, tutakufundisha juu ya kiroho chako, ili kwamba uweze kuwa baba na mama ambaye ni mtoto wa leo, baba na mama wa kesho. Tunategemea awe ndiye mtoto wa leo. Katika misingi hiyo, ni kuombe ndugu mtazamaji, ufahamu jambo hili. Tumeona watu wa Mungu wakisumbukia maisha haya kutafuta kufanikiwa. Jambo la kwanza nimekuambia, ili upate kufanikiwa ni utubu. Lakini njia ya pili ni kujua mafundisho sahihi katika Mungu ya kukutoa kwenye kilindi cha mahangaiko yako. Waonaje leo umetoka kongamano hili unataka uombewe na mchungaji fulani? Wakati mwingine wachungaji nao wamewafanya muwe tegemezi pahala pa kukufundisha namna kusimama mwenyewe, ili kesho na kesho kutwa na wewe uweze kujisimamia mahali pako. Matokeo yake wanawaacha, mnatapeliwa, mnaibiwa, mnadanganywa, utakanyagishwa hiki, utatembezwa uchi. Juzi nimeona kitu cha kushangaza sana kwamba watu ni kama akili zao ziko zimehama. Eti mtu anamvua nguo mtoto wa kike kanisani, anamvua nguo ya ndani ili apate kumwombea mbele za watu. Hii ni kukosa mafundisho. Na pia hapa naomba niseme kitu. Mafanikio haya tunayoyataka, wakati mwingine tumesumbuliwa na wale walio viongozi wa makanisa. Hawajaijua Biblia, wanaingia kazini kutaka kufundisha, na matokeo yake wanafundisha upotofu. Mungu wa milele atusaidie. Kwa nini? Kwa bahati mbaya pia nimeona wengine wengi waliochepukia kwenye kufanikiwa tu wakaacha huduma zao zilizokuwa nzuri mno, na mwisho wakawaumiza wengi wengi katika maisha haya na kuwaacha kwenye mataa kiasi cha kwamba hata wasijue la kufanya. Nafundisha hili leo mlifahamu. Kufundishwa sahihi, unafundishwa sahihi na nani? Wewe mwenyewe uko sahihi hata ujue mwalimu aliye sahihi? Ndio maana tunajitoa muhanga televisheni ya Hallel ili tuwape ukweli na uwazi wakati wote, watu wetu waweze kufunguka, wamjue muumba wao. Ni vizuri kufahamu Kuwa kwenye kila fundisho la kibiblia kuna barabara nyoofu, lakini pia inaweza ikawepo barabara potofu. Mpaka wakati mwingine nasema ndio maana labda madhehebu mengine siku za nyuma walizuia watu kusoma Biblia kwa sababu wanaona itawapoteza. Nafikiri kipindi hiki inabidi sasa tuwe makini, tuwe waangalifu. Kujifunza ni kwa muhimu sana. Tusipojifunza kwa watu sahihi, tutapotea. Nimeona kumekuwa na ka topic fulani hapo kwenye mitandao. Watu wanabishana juu ya wanataka wawe na mabaunsa makanisani wa kuwalinda. Alafu mtu anasema mbona Yesu mwenyewe alikuwa na mabaunsa? Nikataka kujua au bouncer alikuwa nani? Anasema bouncer wa kwanza alikuwa Petro, tena alikuwa na jambia. Mtu anasahau kwamba mazingira ya watu tunatofautiana. Mimi nimejaribu kuangalia Masai kwa mfano, Tanzania na Kenya. Masai aliye Masai hawezi kukosa na silaha kwenye mwili wake. Sasa kama ni rafiki yako umepatikana na shida, atakosa kutumia jambia? Kwa hiyo nafikiri ni high time tubuni ili upate kuwepo wakati wa kuburudika katika mioyo yetu. Hutaburudika mpaka umepata mafundisho sahihi ambayo yatakuleta katika njia ya mafanikio yako katika maisha haya. Wewe ambaye ndiye tunategemea kesho uwe mzazi, leo hii tukulee katika misingi mizuri ambayo ni misingi ya uadilifu ambayo itarudisha utu tunaoupoteza leo eti kwa sababu ya maendeleo. Nilisema nataka niwaambie ugunduzi mpya wa utajirisho ni pale tunaporudi kwenye toba ya kweli, namba moja. Lakini namba mbili, tujifunze. Na tunapojifunza tuwe na mizania ya kupambanua kati ya jema na baya. Halafu tusikae upande mmoja tu wa kukimbizana na mafanikio ya dunia hii, kwa sababu tumemwona fulana anaendesha gari na wewe unataka uendeshe gari, hujui gari amelipataje. Tunaporudi kwenye njia ya mafundisho ambayo ndio tunaanza sasa, baba na mama wa kesho, mlio watoto wa leo, tutakuwa na salama ndani ya nchi yetu, katika familia zetu, katika makanisa yetu. Bwana wa mbingu na nchi akuinue, akubariki, akutunze, akulinde katika jina la Yesu.